Ni wa tano. Waraka wa kwanza wa Yohana. Hakuna msomaji.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Oh, sawa. Manda inasema hivi, tunafaa kama huyu anasema hatuwezi kuhubiri tukipeleka watu system.
Ndetera akainto gaka.
Okay. Tony anasema kwamba hatuwezi hubiri watu tukiwapeleka system, na anasema kwa hiyo system imeshaasi, na kwa hivyo hatuwezi tukahubiri tupeleke watu kwa system ambayo imeasi. Mwendina anasema kwa pande nyingine anasema bado tunapaswa tukapeleke huko system, kwa maana kuna kitu imebakisha haijaanguka. Tunaelewana? Hiyo ndio maana mmeshika. Kwa hivyo karibu.
Asante. Ninadhani tunaelewana hapo. Mada imeeleweka. Naomba nihesabiwe muda, kwa maana hatuna wakati mwingi. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 5.
Changamka. Ehe.
Na hili ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri na kuihubiri kwenu na kuihubiri kwenu ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Ehe. Twende. Eh. Eh. Ehe. Mungu ni nuru. Eh. Kumbe maandiko yanatuambia hiyo ndiyo habari tuliyoisikia kwake, kwa Kristo. Eti kwa Mungu hakuna nuru, ati kwa Mungu hakuna giza, ni nuru peke yake. Mstari wa 6,
Tukisema ya kwamba twashirikiana naye,
tukisema ya kwamba kama sisi tunasema tunashirikiana na Mungu,
tena tukienenda gizani,
tukisema tumeshirikiana na Mungu na tunaenda na giza,
twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli, bali tukienenda nuruni
tunasema uongo, Twende. Ehe. Tukienenda nuruni,
kama yeye
Ehe.
alivyo, kama yeye alivyo katika nuru, twaishirikiana sisi kwa sisi
Endelea. Twashirikiana sisi kwa sisi
na damu yake, damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Yeah. Twende. Ehe. Dhambi yote. Imetosha. Eti kwa Mungu hakuna giza, kwa Mungu ni nuru. Na kama sisi tunashirikiana na yeye, hatupaswi kuenenda katika giza, bali tunapaswa kuenenda katika nuru. Na ndiyo maana tunaangalia mada ya leo. Mwingine anasema tunafaa kufanya kazi tukiwa ndani ya system ambayo kwa sasa imeelekea kuanguka kabisa, na nitaonyesha. Kwa maana Mungu anaenda na kipindi na Mungu anafunua nuru kwa njia ya wakati. Mathayo 24 na mstari wa 45. 44.
24:45, kitabu ni kile cha Mathayo.
Ehe.
Maandiko yanasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye Bwana alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Twende. Eh. Ehe. Kwa kumbe kuna wakati, kuna chakula kwa wakati wake, ama kuna ujumbe wa wakati. Mungu ni Mungu wa nyakati, na ndivyo maana tunaambiwa tunafaa kujua wakati katika kipindi tunachoishi. Tunafaa kuelewa tunaishi kipindi gani na ni ujumbe wa wakati gani ambao Mungu amepatiana kwa kanisa lake. Kwanza nataka tuelewe Mungu anapoleta ujumbe duniani ama anapoletea kanisa nuru, watu wakienda sawasawa na ile ujumbe ama ile nuru wako nayo, Mungu anawapatia nuru kubwa. Nataka tufunguliwe kitabu cha Pambano Kuu Ama Great Controversy, page 262 ya Kiswahili. Chap chap. Great Controversy ama Pambano Kuu, page 262.
Pambano Kuu 262. Naam. Ukurasa gani? Nini? Paragraph.
Kitabu cha Pambano Kuu. Ehe. Hebu nikuonyeshe. Aha. 264 hapo kumeanzia enendeni, enendeni. Paragraph.
Aya. Inasema hivi. Paragraph 1, 2, 3. Inasema enendeni maadamu nayo nuru hiyo, giza lisije likawajia.
Ehe. Twende. Tunaambiwa tuenende katika nuru ambayo tuko nayo, giza lisije likatujia. Twende.
Wale wanaongeukia mbali kutoka kwenye nuru ambayo Mungu ameitoa.
Tunaambiwa watu wale ambao wanageukia mbali kwenye nuru ambayo Mungu ameitoa ya wakati huo,
au wanaopuuza kutafuta wakati iko katika uweza wao, wanaachwa gizani.
Twende. Kuna watu ambao nuru itakuja na wakatae kuitafuta wakati wako na nafasi, na ambayo hiyo nuru iko karibu na wao. Maandiko yanasema watawaso gizani. Twende.
Bali Mwokozi alisema, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
Mwokozi anasema yule ambaye atanifuata hatakwenda gizani kamwe. Twende.
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Endelea.
Yeyote ambaye kwa nia moja utafuta kufanya mapenzi ya Mungu, akizingatia kwa makini nuru ambayo imekwisha kutolewa, atapokea nuru kubwa zaidi.
Ehe. Endelea. Oh, imetosha. Yeyote kwa nia moja au nyingine anajaribu kuenda na nuru ambayo Mungu ameitoa hatua moja hadi nyingine, atapokea nuru kubwa. Na ukikataa kufuata, inasema utawaso wapi?
Gizani.
Gizani. Kumbe Mungu ni wa wakati, na kila wakati Mungu analeta nuru ama ujumbe wa wakati. Na wakati huo ujumbe unafaa kukuja, tunaambiwa kila akili inafaa kushughulika sana. Sawa. Sawa. Tunaambiwa wakati Mungu anapoleta nuru, tunafaa kuenenda sawasawa na nuru hiyo wakati ambao iko karibu na sisi. Kwa maana nuru ikikuja na ukatae kuenda sawasawa na ile nuru, maandiko yanasema utawaso gizani. Sasa tunauliza, ni nuru gani Mungu ambaye ameleta kwa sasa na tunafaa kuijua? Kwa maana kuna watu wengi hawajafahamu neno la unabii na kufuata jinsi inavyofaa kwa wakati wake. Kwa maana Mungu anaenda na wakati. Lakini ukisoma Yeremia 8 mstari wa 20, maandiko yanasema kuna kipindi kitafika, kwa maana hao watu hawakuwa wanaenda sawasawa na nuru ambayo Mungu ameitoa wakati huo. Watajikuta wamechelewa na wataanza kusema wakati wa mavuno umekwisha na wakati wa hari, lakini sisi hatukuvunwa. Kwa nini? Hawakuenda sawasawa na nuru. Waefeso 5 mstari wa 15 na 16, maandiko yanasema
Waefeso 5:15 na 16 nasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati,
twende, Ehe, mukiukomboa wakati,
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
ni Oh, tunaambiwa tukomboe wakati, tukomboe wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Endelea.
Naendelea kusema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Ehe. Kumbe mashauri Ni tufahamu yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mapenzi ya Mungu katika kipindi chetu, tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Warumi 13 mstari wa 11.
Warumi 13:11. Mkijua wakati.
Kumbe tunafaa kuwa watu ambao wanajua wakati, kwa maana Mhubiri anasema katika Mhubiri 3 mstari wa kwanza, anasema kwa kila jambo kuna majira yake, kwa kila jambo kuna majira yake. Ndiyo maana tunafaa kujua wakati, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Kila jambo kuna majira, na tunafaa kuenenda kwa wakati, tukienda sawasawa na nuru ambayo Mungu ameitoa. Sasa nataka kuleta jambo fulani la kuonyesha katika kipindi chetu kuna ujumbe ambao watu wanafaa kuelewa na kujiepusha naye. Great Controversy. Fungua ukurasa. Wacha nikuambie ni ukurasa gani. Pambano Kuu. Page 4, topic ambayo inaitwa maandiko ni kinga. Maandiko ni kinga. Wacha nikuambie ni page 4. Aha. Maandiko ni kinga. Nataka tuangalie page 493. Hiyo ni ya Kiswahili. Ukurasa wa pili. Inasema, wakati Mungu anapowatumia wanadamu maonyo muhimu sana yaliyoelezwa kuwa yanatangazwa na malaika watakatifu wanaoruka katikati ya mbingu, humtaka kila mtu aliyepewa nguvu za akili kujali ujumbe, hukumu za kutisha zinazokataza kumwabudu mnyama na sanamu yake. Shika hiyo point. Mnyama na sanamu yake. Inaendelea kusema, zinapaswa kuwafanya watu wote kujifunza unabii kwa bidii na kwa makini ili kujua chapa ya mnyama ni nini na jinsi inavyoweza kuepukwa kuipokea. Lakini umati mkubwa wa watu hugeuzia mbali masikio yao ili wasiusikize ukweli na kugeukia hadithi za uongo zilizobuniwa. Mtume Paulo akiangalia hadi katika siku za mwisho alisema, utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho. Sasa siendi mbali, ukisoma hii andiko inapelekwa huko nje, lakini hii andiko inalenga kwenye watu ambao wamepokea ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na wa tatu, wenye wanajidai wako na hiyo ujumbe. Hii onyo inawaelekea. Kwa nini? Watu wamegeukia hadithi za uongo, wamekataa kujifundisha somo muhimu linaongelea kuhusu alama ya mnyama na sanamu ya mnyama. Kuna kitu nataka tuelewe. Sanamu ya mnyama ni kitu tofauti na chapa ama alama ya mnyama, kwa maana tunajua alama ni Jumapili wakati italazimishwa. Sanamu ya mnyama ndio tunataka tuangalie, alafu tuone hiyo somo inatuhusuje na tunapaswa kujiepusha nayo kivipi. Na ndivyo maana nimesimama hapa kusema hatupaswi kuhubiri watu saa hii tukiwapeleka General Conference. Kwa nini? Nitaonyesha ni kwa nini. Sasa nataka tuangalie kitabu kinaitwa Maranatha. Maranatha page 164 ya Kiswahili na Kiingereza. Maranatha page 164. Najua dakika zimekimbia, lakini nitajaribu kuharakisha.
174.
174 ama 164?
164 ya Kiswahili. Don't one.
164.
Kiswahili na Kizungu yote ni sawa sawa.
He defeated them that dwell on the earth.
164.
Eh, ndio hiyo.
Yeah, 1.1.
Dot 2 inasema, The image of the beast, sanamu ya mnyama.
Yeah, ni hiyo.
Basi wacha tusome hiyo, nataka kuisoma Kiswahili.
Ehe.
Nasema sanamu ya mnyama itaundwa kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kwani litakuwa jaribu kuu kwa watu wa Mungu, ambalo kwa hilo
Ehe. Endelea. Ambalo kwa hilo
hatima yao ya milele itaamuliwa.
Oh, tunaambiwa katika hiyo jaribu inaitwa sanamu ya mnyama kuundwa. Watu wengi hawajui sanamu ya mnyama ni nini na vyenye inaundwa tu, wamekaa kwa kanisa, tuenenda Sayuni, tuenenda Sayuni, lakini hawajui kuna jambo la siri linaendelea na wafahamu, kwa maana wachunguzi unabii hawajui ujumbe wa wakati wao na hawajui wakati na ni nuru gani Mungu ambayo ameitoa ili ikae kwa akili na watu wasughulishe akili zao ili kuelewa ujumbe unaopaswa kuepukwa sanamu ya mnyama na alama ya mnyama. Ni sawa, alama ya mnyama ni Jumapili, lakini hata watu ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika watatu watapokea. Kwa nini? Wataandaliwa tu wakiwa wanajiita watu wa Mungu, na wanaandaliwa polepole katika mafundisho na katika mashirikiano. Sasa maandiko yanatuambia sanamu ya mnyama itaundwa kabla ya mlango wa rehema, nayo ndiyo itakuwa mtihani mkubwa, ama ndiyo itakuwa test ya Waadventista kabla
Jaribio, milango kufungwa.
hawajatiwa muhuri. Rudia tena mtumishi.
Nasema sanamu ya mnyama itaundwa kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kwa maana litakuwa jaribu kuu
Ehe. Endelea. Litakuwa jaribu kuu.
kwa watu wa Mungu
Na sanamu ya mnyama ujue ni tofauti na alama ya mnyama.
ya mnyama.
Alama ya mnyama tunajua ni Sunday law ama ni ibada ya Jumapili itakapolazimishwa. Lakini kuna sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama tunafaa kuijua. Hebu shikilia hapo mtumishi, tuende haraka kwa kitabu cha Pambano Kuu ama Great Controversy. Ya Kisungu ni page 443, ya Kiswahili ni page 368. Nitasoma ukurasa wa 3. Inasema, lakini sanamu ya mnyama ni nini na itaundwaje? Sanamu inatengenezwa na mnyama mwenye pembe mbili. Hiyo tunajua ni Marekani. Sanamu ya mnyama inatengenezwa na mnyama mwenye pembe mbili, na ni sanamu kwa mnyama. Pia inaitwa sanamu ya mnyama. Ili kujua namna sanamu inavyofanana na jinsi itakavyoundwa, ni lazima tujifunze sifa za mnyama mwenyewe, upapa. Tunaambiwa lazima tujifunze sifa ama tabia ya mnyama mwenyewe ambaye ni upapa. Sikiza, wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili, eti wakati kanisa la awali lilipoharibika kutokana na kujitenga kwenye usafi wa Injili na kupokea na kukubali mapokeo na desturi za kipagani, kanisa lilipoteza roho na uweza wa Mungu. Saa hiyo ukiuliza mtu roho ni nani, anasema ni Mungu. Roho ni Mungu. Wamechanganyikiwa, hata roho wa Mungu hawamfahamu. Kanisa lilipoteza nani? Maandiko yanatuambia katika Yohana 14 ukianzia mstari wa 16 kuteremuka, Yesu anawaambia ninyi mnafahamu roho, lakini walimwengu hawawezi kufanya nini? Kumfahamu, kwa maana hawamjui wala hawamtambui.
Hawamtambui.
Kumbe kama hujui roho wa Mungu wala kumtambua, huwezi kuwa na nani? Na roho wa Mungu. Hebu sikia, kanisa lilipoteza roho na uweza wa Mungu. Na hili kutawala dhamira za watu, kanisa lilitafuta msaada na mamlaka ya kiserikali. Matokeo yalikuwa ni upapa. Kumbe kanisa likitoka katika misingi ya Injili, usafi wa Injili, na kukubali mapokeo na desturi za kipagani, na kupoteza roho na uweza wa Mungu, na kuanza kutawala watu dhamiri, matokeo ni nini? Hebu maandiko yatuambie. Ukurasa wa, wacha niruke kwa maana ya muda. 369 Ama 36, 443 tu, ukiruka ukurasa wa 456.
Ubeti wa 4.
Ya, inasema ulikuwa ni uasi ndio ulilolifanya kanisa la awali kutafuta msaada wa serikali, na hili ndilo lililoandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa. Uasi ndani ya kanisa uliandaa njia kwa ajili ya kuinuka kwa upapa, na hili ndilo lililoandaa njia kwa ajili ya kuinuka na kukua kwa upapa munyama. Paulo akisema kutakuwapo kuasi na kukufuru, na mtu wa kuasi atafunuliwa, Wathesalonike wa pili 2:3. Hivyo uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama ambayo tunaambiwa tujiepushe nayo.
Nayo.
Uasi ndani ya kanisa utaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya mnyama. Sasa kichwali inakuja, sanamu ya mnyama ni nini na itaundwaje? Tuliachia hapo. Sanamu ya mnyama tunaambiwa ni muunganiko wa dini. Muunganiko wa dini. Sanamu ya mnyama ni Protestant. Wakati makanisa ya Kiprotestanti yanapounganika kutoka Marekani, yanaanza kuwa kitu kimoja. Ile inaitwa saa hii wanaita WCC ama World Council of Churches, muunganiko wa makanisa. Je, Waadventista katika system tumeingia pale? Na kama uko na kama hauamini, niko na hata proof. Wameingia huko na wamekubaliana. Kitu ambacho kimeachwa ni kupitisha ibada ya Jumapili. Watu wanakaa hapo wakisema National Sunday Law ikitangazwa, eti tutatoka kwa system, eti itakuwa imeanguka. Lakini mimi nasikia hiyo nacheka tu, kwa maana hata wenye watatiwa alama ya mnyama si eti mtu atawekwa siku moja. Hapana, watu wanaandaliwa hatua moja kuenda hatua nyingi. 6T, 5T page 216, na kwa njia ya haraka haraka 6T page 215 paragraph 1.
60.
Wacha nikuonyeshe watu wanaandaliwa kidogo kidogo. Nimesema 5T page 216 paragraph 1. Kunaye amefika.
Wacha tuweke Kiswahili. Paragraph 1.
Kwa njia ya haraka haraka.
Inasema hivi. Unafanya nini ndugu katika kazi kubwa ya maandalizi?
Endelea.
Wale wanaoungana na ulimwengu
Wale wanaoungana na ulimwengu
wanapokea ukungu wa kiulimwengu,
yani wanapokea ama wanachukua roho ya ulimwengu.
Na kujitayarisha kwa ajili ya alama mnyama.
Oh, wale wanaoungana na ulimwengu ama makanisa ya kiulimwengu si ni ulimwengu? Kwa maana yatatuletea upagani. Wameamini upagani na miungu ya kipagani ni kama ulimwengu tu. Kwa hivyo tukiunganika na makanisa ya kiulimwengu ama kukubali desturi za kiulimwengu, tutachukua nini? Roho ya ulimwengu. Watu wanaanza kuchukua roho ya ulimwengu, na ndivyo maana unaona hata wakati Yesu alisulubishwa, ulimwengu na kanisa waliunganika kufanya nini? Kumsulubisha Yesu. Kwa maana watu wa kanisa ndio waliotangulia kusema na asulubiwe, Kayafa akiwa wa kwanza akasema wasulubiwe. Na hiyo historia lazima itajirudia, na hata sasa inajirudia. Soma.
Wale wasiojiamini wanaojinyenyekeza mbele za Mungu na kutakaza roho zao kwa kutii kweli, hawa wanapokea umbo la mbinguni,
Yaani wanapokea roho ya mbinguni ama mawazo ya kimbinguni.
Na kujitayarisha kwa ajili ya muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Oh, kuna watu vikundi viwili. Kuna watu wanaounganika na dunia na kuna wengine wanaounganika na mbingu katika kimawazo na katika kutii ukweli, wanatayarishwa.
Dakika ni 7 zimebaki.
Sawa. Wanatayarishwa kwa ajili ya kuwekwa muhuri wa Mungu, na wengine wanatayarishwa kwa ajili ya kuwekwa alama ya mnyama.
Ya mwenyewe.
Ukiangalia wakati huu ambao tunao, kuna kitu kinaitwa WCC. Najua watu wengi hawajafahamu hivi, hawajafahamu hiyo na wako kanisani. WCC inatumika kuunganisha makanisa yote yawe chini ya mamlaka ya Papa. Na system yetu saa hii tunaongea imeingizwa pale. Mambo ni mengi ya kuongea kuhusu system, kuonyesha yani imetupa mkondo ambao Mungu alikuwa ameanzisha. Kwa nini? ATT page 232. Na ninaomba wakati mwalimu atasimama atuambie hayo mafungu ni ya sasa, yalipitwa na wakati ama hayajafika, na kama hayajafika yatafika lini? Soma ATT page 232 paragraph 5
Inasema 232.6.
dot 6. Soma.
Inasema the division of the General Conference into District Union was God's arrangement.
General Conference, District Union ilikuwa mpango wa Mungu. Ni Mungu alianzisha katika misingi yake. Twende.
In the work of the Lord for these last days,
Na katika kazi ya Mungu siku hizi za mwisho
there should be no Jerusalem centers,
hakuna Jerusalem Center ama vyenye tunaweza kusema headquarter ama mamlaka ya Kijerusalem.
no kingly power.
Hakuna tunaweza weka aje mtumishi?
Mamlaka ya kiufalme.
Ya, ehe.
And the work in different countries is not to be bound by contract to the work centering in Battle Creek.
Ehe.
For this is not God's plan.
Hiyo sio mpango wa Mungu. Ehe.
Brethren are to counsel together,
Tunaambiwa mandugu wanaweza kutanika pamoja.
Washauriana.
for we are just as much under the control in one part of his vineyard as in another.
Sasa kwa maana najua dakika zimebaki kama mbili hapo, nisomee 1 SM page, 1 SM 204 anzia paragraph 1 nimalize na hiyo. Kwa nini?
Inasema,
Kwa nini saa hii Mungu ndiye alikuwa ameanzisha General Conference, Union na District, lakini saa hii anasema hatuhitaji hiyo utaratibu, kwa maana huo utaratibu umeshaharibika. 1 SM 204 paragraph 1.
the enemy of souls has sought to bring the supposition that a great reformation was to take place among the Seventh-day Adventists.
Mtumishi, tafsiri haraka haraka.
Inasema hivi: adui wa roho ametaka kuleta dhana kwamba matengenezo makubwa yangetukia kati ya Waadventista wa Sabato na kwamba matengenezo haya yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu
Twende. E. Yaani tunaambiwa hiyo reformation ama matengenezo ambayo shetani ameamua kuleta kwa hii mkondo ni dhana kuachana na mafundisho ambayo ni msingi wa imani yetu. Twende.
na kujihusisha katika mchakato ya kujipanga upya.
Ehe. Endelea.
Je, matengenezo haya yangefanyika, matokeo yangekuwa nini?
E. Hayo matengenezo ambayo shetani ameamua kuleta yatakapofanyika, matokeo ni nini? Twende.
Kanuni za kweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la masalio zingetupiliwa mbali.
E. Ehe. Ehe. Yaani taratibu ama kanuni ambazo Mungu aliweka wakati General Conference ilipoanzishwa na Mungu, kuna kanuni ziliwekwa na mapioneers. Saa hii zimetupiliwa mbali. Twende.
Dini yetu ingebadilishwa.
Dini ingebadilishwa. Wakati ule hakukuwa na mishumaa, hakukuwa na Pathfinder, hakukuwa na lesson, hakukuwa na mambo mingi wanaume hawakuwa wanavaa skirt kama vyenye tumeona Ted Wilson. Wanawake hawakuwa mapastors, mapastors hawakuwa watu ambao wanawake. Yani kwa njia ya ufupi, dini yetu Bandilishwa. Ehe.
Kanuni za kimsingi
Kanuni za kimsingi.
ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa.
Twende. Oo, kanuni ambazo zilianzisha kanisa na mapioneers sitahesabiwa kuwa Na zikihesabiwa kuwa makosa, shirika jipya Kumbe kwa hii watu ambao wako kwa system wanadhani ni ile iliyoanzi, Lakini imeshabadili.
Makosa. Shirika jipya lingeanzishwa. Iliyoanzishwa. Imeshabadilishwa.
Saa hii uko kwa gari ingine, ukiwa unadhani ni yenye ilianzisha safari, saa hii gari ni Wewe ndio ufahamu.
mpya.
Nadhani dakika zangu zimefilishika. Mungu awabariki.
Amina.
Nimebakisha masekunde.
Kabla hujaongea mtumishi,
Ehe.
hapa juu ukiwa na haya, kikundi cha maombi kilichimba choo hapa na ikajengwa.
Sawa sawa.
Nimefungua iko hapo.
Asante. Sawa, hiyo ni jambo zuri, ama huyo ujumbe umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mna wengine wananiona mimi ni mgeni, wengine mimi si mgeni kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa David Ruito. Na tunahudumu katika kikundi hiki kuhubiri, lakini haya maneno ambayo jinsi mlivyo yalivyowakilisha kwenu ndivyo yalivyo. Sasa kwa nafasi hii dakika 30 zimeisha. Nitaweza kukaribisha mwalimu wa pili ambao ni Mwendia aweze kuwakilisha kipindi cha dakika 30, na akitoka dakika 30 tutaenda dakika 10 10, na dakika 10 10 zikiisha hapo tutaingia kwa maswali. Wakimaliza dakika kwanza, Mwendia karibu, ukimaliza 30 mtaenda 10 10. Asante.
Mpe kipaza sauti.
Shamba, mimi nauliza hivi kidogo tu, kama itakuwa ni vyema, naona hivi Mwende akienda 30 wafungue to discuss.
Yeah.
Lakini pia na mimi niko na jambo, kwa maana mwalimu wa kwanza hajazungumzia sifa za mnyama na hatujaelewa chapa ya mnyama ni nini.
Hata hiyo ni point nzuri.
Hizo dakika 10 10 aelezee sifa za nini za mnyama.
Hiyo tutachangia tukiendelea.
Mwalimu, acha aendelee, akimaliza sasa
Sasa mwalimu aendelee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maranatha.
Amen.
Kwa wageni naitwa Robert Mwendia. Nawakaribisheni katika somo.
Asante sana.
Mimi tu ni kuleta mashauri ama tahadhari juu ya jambo kama hili. Zamani Paulo alipotoka mahali kunaitwa Yerusalemu, akaletwa akafika Roma, aliwakuta Wayahudi. Na kati ya kundi la Wayahudi, Wayahudi walikuwa wametawanyika na kuwa makundi mawili.
Mawili.
Na ukisikia ni ulimi wangu kiteleza, ujue hatujazoea sana Kiswahili, tumezoea kuhubiri Kimeru, hata Biblia tunatumia ya Kimeru. Hivyo tu hapo mtanisamee.
Hamna shida. Hamna shida.
Sawa? Haya. Zamani Wayahudi walikuwa makundi mawili, na kwa sababu walikuwa makundi mawili, Paulo alienda mpaka Rumi, akatoka Yerusalemu kwa sababu alifungwa juu ya Injili. Alipofika huko, ilibidi wafanye kikao na Wayahudi. Nitaanza na fungu hili, Matendo ya Mitume 28, fungu la 21, 22, 23. Inasemaje?
Matendo ya Mitume 28 mstari wa 21 na 22 23 nasema, wale wakamwambia, sisi hatukupata nyaraka zenye habari zako kutoka Uyahudi,
Ehe. Ni Paulo sasa amefika kwa Wayahudi, wanamwambia sasa, sisi hatukuelewi, hatujapata barua kutoka huko Uyahudi umetoka.
wala hapana ndugu hata mmoja aliyefika hapa na kutupasha habari au kunena neno mbaya juu yako.
Basi unamwambia hakuna ndugu ambaye ametoka huko atupase habari zako ama anene mabaya juu yako.
Yako.
Kwa sababu hiyo, fungu la 22.
Lakini tunataka kusikia kwako uonavyo wewe.
Sasa Kwa sababu wewe umekuja na sisi hatuna habari, tunataka kusikia habari kutoka kwako. Ehe.
Kwa maana katika habari za madhehebu hiyo,
Kwa maana katika habari za madhehebu hiyo
imejulikana kwetu kwamba
inajulikana kwetu kwamba
inanenwa vibaya kila mahali.
Hiyo habari ya madhehebu inanenwa vibaya kila mahali. Sasa sisi hatukuelewi. Sasa walifanya nini? Maana hawa Wayahudi wamechanganyikiwa na Paulo, hawana habari na hakuna mabaya wamesikia juu yake. Ndipo 23 waliagana wafanye kikao kama jinsi ambavyo tumefanya. 23.
Wakiisha kuungana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa.
Sasa waliungana wakafanya kikao, na siku ikafika wakakuja katika nyumba alimokaa Paulo.
Paulo.
Watu wengi sana.
Watu walikuja wengi sana kama jinsi ambavyo naona tu wengi.
Akawaeleza kwa taratibu
na aliwaeleza kwa taratibu
na kushuhudia ufalme wa Mungu,
na akashuhudia ufalme wa Mungu,
akiwaonya mambo yake Yesu,
na akawaonya juu ya Yesu
kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii.
Bwana asifiwe.
Tangu asubuhi hata jioni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawaonya kwa maneno ya manabii na aliwafundisha juu ya sheria
Sheria ya Musa.
Ya Musa.
Ya Musa. Bwana asifiwe. Na ilikuwa ni tangu asubuhi hata Jioni.
Jioni.
Hata hivi hawakuafikiana wote, lakini tukiendelea kusoma tutasikia ya kwamba wengine waliamini
Wengine waliamini
na wengine
yale yaliyonenwa, wengine hawakuyaamini.
Hivyo ndivyo itakuwa hapa. Tumekutana ni kweli, tunasoma ni kweli, lakini tangu zamani makundi ni mawili, wa kuamini na wa kutokuamini. Kuamini. Kwa kikao ndivyo hivyo. Hata Paulo aliposema Wayahudi waligawanyika makundi mangapi?
Mawili.
Mawili. Ninaomba Mungu tutakapogawanyika kila mtu ashikilie ukweli. Neema ya Mungu iguse kila mtu. Amina. Sasa tumekutana kusoma. Ndugu zangu, tulikuwa tukifanya kazi hapa. Kuna mambo Mr. Tony amesema, hata mimi nimechanganyikiwa. Tumekuja kusuluhisha juu ya kufanya kazi ama tunaangalia kanisa vile limepotoka? Hilo atajibu. Maana tumekuja kusuluhisha juu ya kufanya kazi. Tulikuwa tumeweka mkutano, tukaindiana tunaenda nje kufanya mkutano kwa sababu ya msimamo ambao ulikuja na Tony na wengine wakasema ya kwamba sisi tuko na mashaka jinsi ambavyo tunafanya kazi. Kuna mashaka, sisi tunataka kufanya na vikundi. Nami nikawaambia sina mashaka na kazi ninayofanya, nitaendelea kufanya. Wakaniambia sasa wewe utakuja na ushahidi wa kufanya jinsi unavyofanya, na sisi tukuje na ushahidi wa kufanya kazi jinsi tunavyotaka kufanya. Lakini ushahidi wa Mr. Tony si ubagui, maana unaelezea jinsi ambavyo kanisa limepotoka. Ndiyo kanisa limepotoka, lakini Mr. Tony na wengine ambao tuko hapa tuko na tahadhari ambayo imewekwa na Roho wa Mungu. Gani? Tahadhari ya kwanza, tunaweza kuwa na wasiwasi ambao Mungu hataki tufanye mambo ya haraka haraka ambayo Mungu hakukubali tufanye. Fungu la kwanza. Unacheka Mr. Bodi, ni sawa? Utanisomea kwa Kiswahili ndugu yangu. Fungu la kwanza, mimi nasema kwanza tuondoe kitu kinaitwa wasiwasi. Maana tukiwa na wasiwasi tunaweza fanya vitu ambavyo havifai ama Roho wa Mungu hajatuongoza kufanya. Ama tufanye vitu ambavyo viko mbele yetu mahali ambapo tungefikia tufanye na Mungu, tufanye kivyetu. Sasa fungu la kwanza ni tu Ni CHS. CHS 243.1.
CHS. Page
243.1.
243.1. Wacha niweke Kiswahili.
Niwekee na Kiswahili. Fungu lolote nitakalotoa ningetamani unitolee kwa Kiswahili maana ndio tunatumia.
Nasema mambo yataenda mrama kwa sababu ya wafanyikazi wasio wakfu.
Bwana asifiwe. Si eti mambo yataenda vizuri, mambo yataenda vibaya kwa watumishi ambao wamewekwa na ni waba ambao si waaminifu,
Si wakfu.
Sio watu waaminifu. Kwa hivyo mambo yataenda mrama, hayatakwenda vile tunaona, hayatakwenda vile tunataka, na hayatakwenda hata vile Mungu anataka, yataenda mrama. Lakini nasema
unaweza kutoa machozi kwa matokeo ya hili, lakini usijali.
ni kweli Unaweza toa hata machozi ulie, kwa sababu vile mambo yanaenda sio vile unataka, hata sio vile Mungu anataka. Unaweza toa machozi,
Lakini usijali.
Lakini usijali. Na ndio lugha ya Kiswahili hii. Hebu niweke kwa Kiswahili hii, maana hiyo inasema usijali. Nataka kuweka pointi hii kwa uzito.
Inasema sababu ya wafanyikazi wasio wakifu. Mnaweza kutoa machozi kwa matokeo ya hili, lakini usijali.
Hiyo inasema usijali, ndio hiyo naona haiweki kwa uzito. Nataka kusoma hii. Mambo yatakwenda vibaya kwa sababu ya watendakazi wasio kikamilifu. Wasio kikamili yatakwenda vibaya. Unaweza ukatoa machozi ikiwa ni matokeo ya hili, lakini usiwe na wasiwasi. Hiyo ndio inawekwa usijali. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuweka. Usiwe na nini? Na wasiwasi. Kwa nini? Kwa nini usiwe na wasiwasi na mambo yameenda vibaya? Pointi ni hii. Inasema lakini usiwe na wasiwasi. Bwana ameiweka kazi yake kutoka mwisho hadi mwisho chini ya usimamizi mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yatakwenda vibaya, yatakuwa yameteleza yaende njia hii, lakini Bwana atayaweka kuwa mazuri. Kazi ya Mungu iko mikononi Usiweke katika mikono yako.
mwake.
Hii ni kazi ya Mungu na ataisimamisha. Ndio anasema hivi, anasema anachokitaka ni ya kwamba watendakazi wake wanapaswa kwenda kwake wapate maagizo yao. Kila mtu anayetaka kufanya kazi kwa Yesu, enda umuulize Yesu, ikiwa hivi kama Pathfinder imekuja, ikiwa mishumaa imewekwa hapo, ikiwa wachungaji wamekuja ambao hawana wake, nifanye nini? Yesu atakushauri. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na wasiwasi, ukiwa na wasiwasi, ujihadhari, maana Roho wa Mungu ameonya. Unachafanya kitu ambacho ukushauriwa na Mungu ukifanya. Wasiwasi imefanya wengi kuruka antu bamwe baraugire ikuthungutha mbere kaempe. Wasiwasi yomba utuma ukamatuka thirimbi itiringi rwirone na rwiro rwaku rukai cancelled. Ya, nilikuwa naongea lugha ya Kimeru, si nimeambia nimezoea Kimeru. Sawa.
Hapa kuna watu wanasikia.
Oh, sawa, sawa, sawa. Ndio nasema hivi, wasiwasi inaweza kufanya vibaya.
Vibaya.
Na ndio Methali, mtu mwenye hekima ambaye alitumiwa na Mungu sana. Methali 10:19 fungu la pili. Kuna vile anasema.
Methali
Methali 19 fungu la pili inasema
19:2.
Ehe.
Maandiko yanasema hivi. Afadhali maskini 2 nasema tena, si vizuri nafsi ya mtu ikose maarifa.
Si vizuri nafsi ya mtu iwe haina maarifa. Ehe.
Naye afanyaye haraka kwa miguu hutenda dhambi.
Akifanya haraka kwa miguu atatenda dhambi. Kwa hivyo haraka mara ingine inaweza kufanya utende dhambi, ukosee. Na hapo ndio Mumeru anasema haraka ya mauru nitumaa muntu atiae njira. Haraka ya miguu.
Inaweza kufanya ukose njia. Hivyo Roho wa Mungu anasema hivi, wapate maagizo kwake na kutii maagizo yake. Kila kitu, makanisa yetu, kazi yetu, shule zetu za Sabato, taasisi zetu zimewekwa katika moyo wake, si wako, ni moyo wake.
Wa.
Kwa nini kuwa na wasiwasi? Hamu ya kuliona kanisa likitoa nuru hai iliyong'aa kama Mungu alivyopanga itakamilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo itakamilika, lakini vyote vimewekwa chini ya usimamizi wa nani? Wa Mungu ambao ni mzuri. Hiyo itakamilika, lazima ifikiwe kwa kumtegemea Mungu kikamilifu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, ninataka tu kushauri hapa. Pointi ya pili, wasiwasi unaweza kufanya uwe na mashaka kwa kile ambacho unafanya katika kanisa la Mungu. Lakini nasema hivi, niko na kitabu kingine. Hii ni pointi nyingine. Nitatumia Kiswahili tu ili unielewe. Page 35 inaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Page 35,
Chapter
ni page 35. Hebu nikuambie sura ni gani?
Ati page
Page 35.
chapter
Page 35 chapter ni hebu nikuambie chapter ndio utafute fungu hapo.
hapa kunaitwa kanisa la Mungu siku za
Kanisa la Mungu la Siku za Mwisho. Hiyo ni ukurasa wa 4. Lakini sasa ni mimi nasoma page 35. Na kichwa mahali nataka kusoma, Mungu ataweka kila jambo katika utaratibu. Yeah? Bas, haya. Sasa nitasoma katika ubeti wa pili. Nasema hivi.
Topic
Yeah?
mamlaka maalum.
Eti nini?
Ni chapter gani?
Hapa kumeandikwa mamlaka
Ni chapter 4.
Munanikakanya.
Nataka kujua kama ni sura ya ngapi.
Ata chapter 4.
Chapter ni 4. Tafutia huko.
Jesi, kama unajua waambie fungu. Umesema? Haya.
Paragraph.
Paragrafu hii ni ya kwanza.
Nauliza huyu tu. 49 paragraph.
Kasubtopic kanasema Mungu ataweka kila jambo katika utaratibu. Haya, inasema hivi. Hakuna haja ya kuona shaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna haja ya kuona shaka. Kuwa na hofu kuwa kazi haitafanikiwa. Hii kazi tunafanya usiwe na hofu ya kwamba haitafanikiwa. Mungu ndiye anayeongoza kazi. Nani?
Mungu.
Mungu anaongoza kazi.
Kazi.
Na ataweka kila jambo sawa. Kama mambo yanahitaji marekebisho kwenye uongozi wa kazi, Mungu atapangilia napo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna marekebisho katika uongozi, ni Mungu atapangilia.
Atapangilia.
Sawa? Haya, naye atafanya kazi kurekebisha yaliyopotoka yawe sahihi. Hebu tuwe na imani kuwa Mungu ataongoza meli hii bora ibebayo watu wa Mungu na kuiegiza kwenye bandari kwa usalama. Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ni mfano mwingine ambao tunaweza kutumia na tutulie, ya kwamba Mungu anasema kanisa lake ni kama meli na ataongoza mpaka lifike kwa bandari.
Kwa bandari.
Ni kweli tuna mifano mingi ya kutumia hata katika Biblia tukitafakari juu ya meli. Ukienda katika Marko 6 kuanzia 45 utakuta kuna meli ambayo ilikuwa Yesu aliwaambia wanafunzi wake endeni, akabaki na mkutano.
Biblia inasema akapanda juu ya mlima, kama vile Yesu saa hii ako juu ya mlima, maana ako hekaluni akituombea.
Kutuombea.
Hata Yesu alipanda juu ya mlima kuwaombea wanafunzi na kuomba juu ya mkutano. Mkutano akawaaga na wanafunzi akawaambia ende.
Endeni.
Hiyo siku kulingana na roho ya unabii, kitabu cha NDA kinasema hiyo siku walikuwa wamekuja kufanya Yesu nani? Mfalme. Lakini Yesu akakataa, akawalazimisha wanafunzi wake, ondokeni, endeni. Wanafunzi wakaondoka wakaenda. Walipoenda, roho ya unabii inasema walienda kwa manuguniko, wakinugunika wakisema, na walikuwa wananugunika maana Yesu amekataa kuwa nani? Mfalme. Sasa walipoenda usiku siwani, kulikuwa na mateso juu ya kuvuka hiyo bahari. Huo ni mfano tu nataka kuutumia hapa ili tuondoe mashaka.
Mashaka.
Biblia inasema katika saa ya saa 9 karibu na asubuhi ndipo Yesu aliingia kwa meli. Lakini kuingia kwa Yesu kwa meli, hapo ni lazima nisome. Ni vyema nisome hapo kuliko kuongea na mdomo. Mathayo
Marko 6.
Wacha tusome Mathayo, nitaweka sawa. Mathayo 14. Mathayo 14. Hebu nikuambie fungu. Ni Mathayo 14 fungu la 20 na fungu la 27.
Inasema
Anzia 26.
Inasema wanafunzi wake walipomwona akienda juu ya bahari,
Sasa ni saa ya saa 9.
Wakafadhaika wakisema,
Wakafadhaika wakisema,
ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Ukisoma lugha ingine kwa Marko wanasema ni shetani, Ni shetani.
Shetani.
Kwa hivyo kuna wakati Yesu alikuwa anakuja kwa meli, Yesu anaonekana ni nani?
Tumebakia dakika 10.
10 tu. Sawa. Inaonekana Yesu kuna wakati alikuwa anakuja kwa kanisa, kanisa linamuona ni nani? Ni shetani, tukitumia mfano huu. Lakini Biblia inasema ni koti tu, maana utasoma mwenyewe. Biblia inasema Yesu alipofikia karibuni, Petro kwa sababu alikuwa na mashaka na wengine walikuwa na mashaka, akamwambia kama ni wewe Yesu, niambie niku.
Nikuje.
Petro alipoanza kukuja, akaona dhoroba inakuja, akafadhaika moyoni, lakini akaanza kuporomoka ndani ya maji. Akamwambia Yesu, nioko.
Niokoe.
Na jambo la kututia imani ili tuondoe mashaka, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamshika mkono akamuingiza tena kwa meli, na walipoingia kwa meli bahari ikafanya nini? Ikatulia. Bwana asifiwe. Hata saa hii Yesu ataingiza Petro kwa meli. Nikimwona Petro akikaa kwa makundi, ninajua siku moja atashika mkono wa Yesu, atainuka na ataingia kwa meli.
Amen.
Lakini ni Petro akisema Yesu fanya nini?
Niokoe.
Niokoe, akiona vile ameandamwa. Asipoona na kusema niokoe, ajiamini mwenyewe. Ai, nakwambia ndugu yangu, sioni kuokoka. Lakini Yesu ataokoa kwa sababu Petro anasi aokole, na akiokolewa atarudishwa kwa wengine. Biblia inasema akirudi kwa wengine watamsuyundu Yesu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninafurahi siku moja tutarudi tusuyundu Yesu wote.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa kundi moja. Hiyo ni pointi ya kwanza, nataka tuondoe mashaka. Jambo ambalo ninataka kuleta tahadhari juu yake ni juu ya vikundi. Ni kweli roho ya unabii nakubali tutakuwa na ministry, independent ministry, lakini tahadhari ni kwamba kundi lolote ambalo litasimama liseme kanisa la SDA ni Babeli, kulingana na roho ya unabii, jua mtu huyu hakutumwa na nani? Na Mungu. Hiyo ni pointi ya kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni fungu ya kwanza.
Ama mnataka nisome? Dakika tu ndio kidogo.
Tunaamini.
Mnajua wote. Hiyo ni kweli? Ni kweli. Kama utasimama useme kanisa la Seventh Day Adventist ni Babeli, kitu ya kwanza ya kukuelewa wewe ni nani? Umepimwa na umeanguka. Lakini hapo wenye kusema wanasema mwenye aliambiwa ni Stanton. Na hapo nina kitu ya kuonya. Maana kama ni Stanton alionywa, fungu ambalo Paulo alimuonya Timotheo, hapo tutasoma tuseme huyo ni Timotheo ameonywa, si sisi. Kama fungu hilo sio la ni Paulo anamuonya Timotheo, anamwambia Timotheo, uwe mfanyikazi asiyetayarika, yaani asiyelaumiwa, usiwe mtu wa kulaumiwa hapa na pale. Hapo tutasema huyo mwenye ameambiwa ni Timotheo, sio sisi.
Hapana.
Maana Roho wa Mungu aliyemwambia Stanton, chunga upande unaoenda ni wa watu ambao wanaambiwa siku za mwisho watapinduka waende kwa mafundisho ya uongo. Na ile Ellen G. White mtumishi wa Mungu akamwambia, wewe chunga, maana imetabiriwa kutakuja na watu wa namna hiyo. Kwa hivyo ukiwa kwa kundi useme mimi niko independent ministry, alafu anze kusema ni Babeli, ukweli hapo umepimwa na umeanguka kulingana na roho ya unabii. Jambo la pili linalonifanya nijihadhari kufanya kazi na makundi ni kwamba hata Biblia ilionya tangu zamani juu ya kundi. Kwa mfano, nataka leo niongee kama mtu mmoja ambaye anaitwa Gamalieli. Mimi sio kiongozi wa system, lakini niko na tahadhari juu ya makundi. Nikisimama niseme ya kwamba si kwamba naunga system kila kitu wanafanya, ieleweke hivyo. Maana unaweza sema Mwendia anatetea sijui hiki, sijui hiki, anatetea mpaka hiki. Mimi sitetei vitu vingine. Sawa? Munielewe na munielewe. Kuna kitu utasema hapa niseme hiyo ni kweli na amina na niruke. Niseme Yesu asifiwe, maana ukweli umeambiwa jinsi ulivyo. Na umekemea watu wa Mungu ili kanisa liwe safi. Vile Mungu anasema kanisa litakemewa liwe safi. Nataka unielewe hivi. Matendo ya Mitume 5 kuanzia 33. Hiyo ni kukoti tu, maana dakika zangu ni kama zinaisha.
Dakika 4 zimebaki.
Basi wacha nikoti. Kuliinuka watu wawili ambao walikuwa na makundi. Mtu mmoja anaitwa Theuda.
538. 538.
533 mpaka 40. Kumeinuka makundi mawili. Wakati makundi yalipoanza kuinuka, huo ni wakati ambapo Kristo amekufa, wanafunzi wamebaki. Sasa wanafunzi walipobaki na makundi yameinuka, na wakati huo viongozi wameanza kupigana na makundi. Kukainuka viongozi wawili ambao walikuwa na makundi. Mtu wa kwanza anaitwa Theuda. Huyu jamaa anaitwa Theuda aliinuka na akafuatwa na watu 400. Biblia inasema hivi, hao watu walimfuata 400, yeye alikufa na watu wakafanya nini?
Wakaisha.
Wakatawanyika. Jihadharini, maana unaweza kuenda kwa kundi, kiongozi wako awe ni nani? Ni Theuda. Na Theuda akikufa, kundi linafanya nini? Na unaweza kufa kiroho ubaki kimwili, kulingana na Biblia unatembea lakini umefanya nini? Umekufa. Hivyo Theuda anaweza kufa kiroho na kundi lifanya nini? Litawanyike. Jihadhari, uliza kiongozi wako, je, huyu tunaye ongozwa na yeye ni Theuda? Ikiwa ni Theuda, kundi litafanya nini? Litawatawanyika. Jambo la pili, mtu wa pili ambaye aliongoza kundi ni mtu anayeitwa Yuda. Yuda naye akatokea mahali Yesu alitoka Galilaya, akafuatwa na watu, Biblia inasema kadha wa kadha, au hawahesabiki, kadha wa kadha. Naye Theuda akaenda mwishowe akapotea, na kundi likafanya nini? Likatawanyika. Nina tahadhari ya vikundi, ninawaonyeni ndugu zangu, endeni polepole, tuende polepole, maana katika vikundi tunaweza kuwa tunafuata Theuda ama tuwe tunafuata nani? Yuda. Na ikiwa ni Yuda, Nakwambia ataisha, mwishowe kundi lifanye nini? Litawanyike. Na ikiwa ni Theuda atakufa, mwishowe kundi lifanye nini? Litawanyike. Linalotakikana ni moja tu, ya kwamba tuamini Mungu atarekebisha kazi, tufanye kazi tunavyoweza kufanya, tuachie Mungu matokeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunjihadhari sisi wenyewe. Utaniambia utajihadhari kwa katika watu waliopotea. Kulikuwa na Simeon Bwana. Wakati wa Yesu kulikuwa na nani?
Simeon.
Na Simeon. Na Simeon alikuwa kati ya watu waliopotoka sana, hata walimpinga Yesu kutoka utotoni. Lakini huyo Simeon ndiye aliyetabiri huyu ni Yesu, na ukombozi wa Israeli umefanya nini? Umefika. Utaniambia wakati wa manabii kulikuwa na Hosea, kulikuwa na Obadia na wengine ambao walisimama wakati kulikuwa na ibada ya sanamu na hawakuathiriwa. Ila walikuwa kati ya ibada ya sanamu, lakini walisimamia Mungu. Usiwe kama Eliya wakati wa kukata tamaa, maana utasema ni mimi tu nimebaki. Na kuna watu 7,000 ambao hawajapigia Baali nini?
Magoti.
Jihadhari. Mungu awabariki.
Amen.
Ni sawa
Mike.
kwa kutu sawa.
Mike Pea.
Mike. Sawa. Ni nafasi nzuri ambayo imeweza kufika ingine. Wametumia hizo dakika sawasawa 30 30, lakini kuna wazo ambalo mtumishi Tony ameamua kurusa kwenu. Anasema angependekeza aweze kupewa dakika 10 ili aweze kumfuata dakika 10, alafu na mtumishi mwingine naye atachukua dakika 10, kwa maana ili saindi zote siwe sawa. Huyu akipewa 10 hata yule atapewa 10. Sasa hiyo wazo iko kati yenu, mngeona tuendelee aje?
Wachukue.
Waende 10 10. Sawa sawa.
Na ningepropose hivi kwa hizo dakika 10 kuna mahali Tony aliwachia mahali muhimu sana. Akasema kuna sifa za mnyama ili tuelewe chapa ya mnyama ni nini. Akamilishia kwa hizo dakika zake.
Yeye atajua vile atatumia dakika zake 10. Tony, ningeomba uweze kukaribia uende dakika 10, then Mwendi naye aende dakika 10, zikiisha alafu tuweze kufungua mlango kwa wengine, kwa maana wako, najua ninyi nyote mko na maneno ya kufanya nini, ya kusema. Karibu.
Asante.
Dakika 10.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni asanti kwa nafasi nyingine. Kwanza kuna jambo nataka tuelewe, kwa maana Mungu anafunua ujumbe kwa wakati na nuru inaenda ikipanuka. Kuna mambo ambayo hukuwa unaelewa, ikifika wakati, kwa maana unaenda sawasawa na nuru ambayo umepewa, Mungu anakufunulia nuru kubwa. Sasa nimemsikiza Mwendia amesema tujiadhari na vikundi, akapeana mifano, lakini tuelewe wakati Mungu anapoleta ujumbe wa kweli, hata shetani si ataleta nini? Ujumbe wake. Ukiangalia katika hiyo kipindi cha mwenye anaitwa Junda ama ni nini? Theuda ama ni nani? Kulikuwa na ujumbe wa kweli, si ndio? Sasa ujumbe unapimwa na maandiko. Kama ni kikundi kinapimwa na maandiko. Na nilikuwa nataka tuangalie pointi moja. Mwendi amesema maandiko yamesema mwenye ataita Seventh Day Adventist Babeli, huyo amepotea, na ni kweli. Kwa maana ukisoma CCH page 240, nisomewe hiyo. Mungu ako na kanisa duniani. Kanisa la Mungu ni gani lenye tunaambiwa ukiliita Babylon utakuwa umekosea? CCH page 240 paragraph 1. Nasema
CCH
page 240 paragraph 1.
Paragraph
God has a church upon the earth.
Tunaambiwa Mungu ako na kanisa duniani.
Who are his chosen people.
Wanaambiwa ni watu wa kipekee waliojitenga na dunia.
Who keep his commandment.
Kwanza hilo kanisa ni watu wamejitenga, watu wa kipekee. Point number 2 ni watu wanaoshika amri za Mungu.
Yeye anaongoza si machipukizi yaliyopotea.
Oh, kuna machipukizi ama offshoot. Offshoot ni imani ibuka ambayo Mungu hakuwa ameisimamisha, na ndivyo tuliangalia 1SM page 204 tukaona system imekuwa offshoot, kwa maana ni imani sio ile msingi Mungu alikuwa ameweka.
ibuka,
Sasa kwa hii system saa hii ni system ibuka, ni jina tu imebaki, lakini utaratibu ambao Mungu alikuwa ameweka umefanya nini? Umebadilishwa, wakaweka mikakati mingine na dini nyingine ambayo sio ile ya zamani. Sasa nadhani hiyo ameelewa. Kanisa ambalo linaambiwa ukiita Babylon ni dhambi, ni kanisa la Mungu ambalo linaongelewa kwa CCH page 240. Kanisa la kipekee ndilo linaitwa Seventh Day. Seventh Day ni siku ya saba. Adventist wanaongojea ama etereri wanaongojea. Hilo ni kanisa la kipekee ambalo Mungu ako nalo duniani. Wacha nitoke hapo. Nataka tuangalie kitu fulani. Alafu akaleta mfano wa Petero. Mfano wa Petero ama mfano wa Yesu alipokuwa anakuja katika ile merikebu. Nataka kuleta hii ujumbe ieleweke. Kwa nini? Kwa maana tumepewa nuru kubwa, nuru ya ajabu. Hiyo ni Petero wa kwanza 2 mstari wa 9 na 10. Tumepewa nuru ya ajabu, Biblia na roho ya unabii, ili tuweze kuelewa. Ukiangalia kitabu cha Last Day Event page 163 ya Kiswahili inasema Waadventista wengi wajiimarisha kuipinga nuru. Page 3 163. 163.
Nasoma
L&E Last Day Event ama page 163 paragrafu subtopic inasema Waadventista wengi wajiimarisha kuipinga nuru.
Topic
Topic inaitwa kilio kikuu, Loud Cry, kilio kikuu, sura ya 14.
14.
Kilio kikuu ama Loud Cry inasema Waadventista wengi wajiimarisha kuipinga nuru. Kutakuwa na udhihirisho wa ajabu wa uwezo wa Mungu katika makanisa ya Waadventista wa Sabato, lakini hautatenda kazi juu ya wale ambao hawajajishusha mbele za Bwana na kufungua mlango wa moyo kwa ungamo na toba. Katika udhihirisho wa uwezo huo ambao huangaza dunia nzima. Hiyo tunajua ni ujumbe wa malaika wanne, ujumbe wa malaika watatu ukitiwa nguvu na mjumbe wa nne. Inaendelea kusema utukufu wa Mungu, wataona kitu fulani ambacho kwa hofu wao wanafikiri kuwa ni cha hatari. Bila wanafunzi waliona Yesu wakaanza kufanya nini? Kubabaika. Yesu ni mjumbe wa nne. Wakati Yesu anakuja kujidhihirisha katika dunia, Ufunuo 18 verse 1. Aya, watu wataanza kustuka, wataona kitu fulani wanafikiria kuwa ni cha hatari, kitu fulani ambacho kitaamsha hofu yao, nao watajiimarisha ili kupingana nacho. Hebu sikia, kwa sababu Bwana hatendi kazi kulingana na dhana zao, vyenye watu wanafikiria ndivyo Mungu atafanya kazi. Ndio umesema Mungu ataweka mambo sawa.
Sawa.
Mungu atakuja na miguu, atakuja tuone ni Mungu huyu.
Hapana.
Wacha nikuje hapa, nakuja pole pole. Inasema hivi, kwa sababu Bwana hatendi kazi kulingana na dhana zao na matazamio yao, wataipinga kazi hiyo. Kwa nini wanasema tusimujue Roho wa Mungu? Si ndivyo wanasema hata saa hii? Eti wanasema hatujui Roho.
Wakati tumekuwa kazini kwa miaka mingi kiasi hiki, wanauliza tumekuwa kazini miaka mingi, lakini wanasema hatumjui Roho. Kwa maana Mungu hatafanya kazi kulingana na dhana. Tunaambiwa ujumbe wa malaika watatu hautaeleweka. Nuru ambayo itaangaza dunia kwa utukufu wake itaitwa kuwa ni nuru ya uongo hata sasa, na wale wanaokataa kutembea katika utukufu wake inaongezeka. Kumbe
Dakika zimebaki mbili.
Sawa, hiyo ni nzuri. Sasa tumeambiwa Mungu atatenda kazi kulingana na dhana, na ukiangalia wakati ujumbe huu unakuja, utakuwa ujumbe ambao watu hawajaufahamu, kwa maana utakuja tofauti na akili za watu na vyenye wanakuwa wanafikiria. Itakuja tofauti. Vyenye watafanya ni kuamuka na kuanza kupinga. Hebu sikia pointi ingine, sitasoma, kuna andiko nitanukuu page, Great Controversy page 504 paragraph 2 inasema Mungu atakuwa na watu duniani. Hapana, inasema Mungu anatuma wajumbe kwa kila kisasi kukemea dhambi pote ulimwenguni na ndani ya kanisa. Inaonyesha Mungu anaweka mambo sawa kupitia watumishi wake, ndio wanga anawatumia ndani ya kanisa. Si eti Mungu atakuja kuweka mambo sawa yeye, hapana, ni watumishi wake atawatumia kuleta ujumbe. Sasa wacha nitoke hapo, nigonge pointi ya mwisho ili nipatiane nafasi. Nataka kuangalia kitabu cha Desire of Ages, sura ni ya 23. Ufalme wa Mungu umekaribia. Page 162 ya Kiswahili, ya Kiingereza ni 231. Nasoma ubeti wa tatu. Inasema, kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kisasi hiki, katika kila kisasi kinachofuata baada ya pale. Historia ya Kristo kuondoka kutoka Judea imekuwa ikirudiwa tena na tena. Wakati wana matengenezo walipohubiri neno la Mungu, hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo, lakini viongozi wa dini wasingeivumilia nuru ile, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine ya watu waliokuwa wanahitaji ukweli. Katika siku zetu hizi, watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kufuata matengenezo wanaimishwa na roho ile ile. Wachache husikia sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli ukiwasilishwa katika muonekano wowote ule. Naomba Mwende akisimama atuambie hii andiko ni ya kweli ama ni ya uongo ama inafaa kueleweka vipi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante kwa kutumia dakika zako sawa sawa. Ningeomba nikaribishe upande mwingine. Karibu. Yaani mtumishi mwingine hasa kuendelea. Dakika 10, karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza nilete marekebisho. Ndugu Tony, fungu ambalo umetoa ukasema kanisa la Mungu si jengo, ukumbuke nilisoma.
Endelea mwalimu.
Sawa sawa. Ni kweli. Unajua, ni kweli kanisa la Mungu si jengo, maana baadhi ya walioko ambao ni wa kweli katika hilo jengo ndio kanisa la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao ndio wanashika amri za Mungu na ndio wana ushuhuda wa Yesu wakiwa hapo ndani. Kwa nini? Nilisoma fungu katika kitabu hiki CHS page 40, 243.1 ikasema ya kwamba usiwe na wasiwasi, Shule zetu. Kwa hivyo kanisa lina nini?
Na shule
Kanisa zetu. Kwa hivyo kanisa lina nje
na mijengo.
Na mijengo na hiyo yote Mungu ataweka sawa sawa.
Sawa sawa.
Hiyo ndio kanisa ninayoongea juu yake, iliyo na shule, iliyo na mijengo, iliyo na hiyo ndio Ellen G. White anasema Mungu ataiweka sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo usinitolee fungu useme ya kwamba ni kundi la watu watajitenga na hiyo mijengo alafu wawe ndio kanisa. We, hiyo azungumzii, maana hilo halitatokea kulingana na kitabu hiki. LDE page 51.3 inasema Ellen G. White hakuona hilo hata likitokea. Kwa hivyo labda wewe uwe Ellen G. White wa leo uone likifanya nini likitokea. Ellen G. White hakuona hata likitokea, hakuona. Labda tuseme wewe ndio Ellen G. White wa leo unaona mbele yetu, tupige Ellen G. White wa zamani. Hiyo nimemaliza. Jambo lingine ninalosema hapa ili nasoma fungu moja la Roho ya Unabii hapa, inasema hivi: kutokana na uzoefu wa Eliya, inasoma CHH page, hebu nikuambie page 57.3, page 57.3 inasema hivi: kutokana na uzoefu wa Eliya wakati wa siku za kukata tamaa na kuonekana kushindwa, kuna masomo mengi ya kujifunza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kutokana na upungufu wa Eliya ama kushindwa kwake, kuna somo la kusoma. Linasomwa na nani? Inasema hivi: masomo yasiyoweza kupimwa thamani yake kwa watumishi wa Mungu wa kizazi hiki. Kwa nini tusome katika Eliya? Kwa sababu Eliya anasema wengine wameisha, mimi tu ndio nimebaki. Hilo ni jambo la kwanza la kuwa na tahadhari, kujiona wewe umebaki ama kundi hili sisi tumebaki, sisi ndio tuna ukweli, sisi ndio tunadhamini. Hiyo ni roho ambayo ilikuwa na Eliya na linapaswa kuwa somo la watumishi wa Mungu wa siku za mwisho. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ili tujiadhari kabisa, tujue Mungu anahitaji watumishi wa siku za mwisho wakiwa wa namna hii. Saa hii kuna kipepeto, watu wanapepetwa. Ndugu zangu, watu wanapepetwa. Na Kristo kuna wakati alipepeta watu kupitia maneno haya ya kutoka katika mdomo wake. Na roho ya unabii anasema hivi, hebu nisome hilo fungu kuliko kusema na mdomo. Kitabu hiki CHS page 85.6, page 85.6. Kama umefika hapo mtumishi, unaweza nisomea 86 86 85.6 inasema hivi. Kama hujafika hebu nisome. Yesu anawataka wale wanaoitwa kwa jina lake wawe watendakazi wenye juhudi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Ni muhimu kwamba kila mshiriki anapaswa kujenga kwenye mwamba wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jenga kwenye mwamba wa nani? Si wa watu. Hilo ni jambo la kwanza uelewe. Dhoroba inakuja ambapo itapiga kwa nguvu zote na kujaribu msingi wa kila roho, kila mmoja. Kwa hivyo tutajaribiwa kila mmoja mmoja atajaribiwa kwa njia gani? Kwa hiyo usijenge juu ya mchanga, tafuta mwamba uliopo, chimba chini zaidi, weka msingi wako kwa uhakika, jenga. Oh, jenga kwa ajili ya umilele, jenga kwa machozi. Tunajenga kwa machozi, ndugu yangu. Unalia kwa sababu ya mambo kuwa mazuri ama mabaya?
Mabaya.
Mabaya bwana. Unajenga kwa machozi. Hilo ni jambo la kwanza tufikirie. Kwa maombi toka moyoni. Hebu kila mmoja wenu Kutoka hapa afanye maisha yake kuwa mazuri kwa kufanya kazi njema. Akina Kalebu ndio wanahitajika zaidi siku hizi za mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kalebu ndio wanahitajika tu. Wakati Israeli watafika hapo kwa mpaka, waseme sisi tunarudi Misri, wachague kiongozi. Wakisema tunarudi, Kalebu atasimama aseme tunaye.
Tunaenda mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hao ndio wanahitajika.
Dakika zimebaki 3.
Hiyo ndio hizo zimebaki ndio. Kanisa linarudi Misri, page 39 don't 1. Sikia, nataka uone kanisa linarudi Misri. Lakini Kalebu anahitaji, maana watu wanarudi Misri.
Anahitajika.
Kalebu anahitajika aseme turu.
Tuende mbele.
Page 39 inasema hivi. Page 39 don't 1. Ui, ndaika irinya kuthirira wangi wa point imwe. Iriwa inasema hivi: ninajawa na huzuni ninapofikiria hali yetu kama kundi. Bwana ayasifunga mbingu kwa ajili yetu, mbali hali yetu ya kurudi nyuma imetutenga na Mungu. Kiburi, tamaa na kupenda ulimwengu vimeishi ndani ya mioyo yetu bila hofu ya kuhukumiwa. Dhambi za kufisha zinakaa ndani yetu, na bado maoni ya jumla ni ya kwamba kanisa linanawiri na kwamba amani na kukua kiroho vimefikia mipakani mwake. Kanisa limegeuka nyuma na limfuati Kristo aliye kiongozi wake, linakwenda Misri kwa kasi. Bado ni wachache wanaoona tahadhari au wanaosangazwa kutokana na upungufu wao wa nguvu za kiroho. Mashaka na kutoamini shuhuda za Roho wa Mungu vinachachua makanisa ya kila mahali. Shetani anapenda iwe hivyo. Kwa hivyo kanisa linarudi wapi?
Misri.
Lakini linahitaji nani?
Kalebu.
Maana atajenga katika
Twende mbele.
fungu lingine. Kwa nini Kalebu anaambiwa atajenga katika mwamba? Tuelewe, Kalebu hakujiondoa kwa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama Israeli iliasi Kalebu akajiondoa?
Hapana.
Alikaa hapo, Israeli ikapimwa, wakatayarishwa watu miaka 40 waliompinga Mungu wakakufa, miaka 40 waliotayarishwa wakaondoka wakae.
Akaenda.
Mungu anataka hivyo. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Kalebu amuke, aambie watu tunae na atayarishe watu tuwe, si anjiondoe.
Tunaenda.
Kalebu akijiondoa ni nani atabaki? Kwa nini Kalebu asijiondoe? Fungu lingine, Kalebu ni chumvi, na chumvi isipochanganywa na kitu, chumvi ikiwekwa kando na kitu iwekwa kando, kweli itakuwa tamu?
Hapana.
Kwa hivyo roho ya unabii inasema Kalebu ni chumvi. Hebu ni koti tu, Kalebu ni chumvi. Chumvi ikichanganywa na kitu, hiyo kitu kinakuwa kitamu. Na hii huo mfano umepeanwa hapa kwa roho ya unabii. Wacha ni koti tu, inasema hivi. Inasema hivi, ni page 1. Wacha ni koti tu, lakini ni vyema kusoma. Dakika zangu zinataka kuisha Ndaimbi, si ni kweli?
Ni hiyo
Ama zimeisha?
Zimeisha.
Sawa, nilikuwa na fungu ya kusema ya kwamba Yesu anasema watu wake ni chumvi, wajichanganye na wengine, maana chumvi ikichanganyikana ndio kitu kitakuwa la.
Lakini hiyo unaweza soma.
Wewe una nuru, jichanganye na watu ambao wameanza kuwa giza wakienda Misri. Jichanganye nao ndugu yangu, ili wawe iwe ladha waende mbinguni. Bwana ubarikiwe.
Sawa sawa, kwa mtumishi Mwendia ameweza kuwasilisha mada kwa dakika 10. Sasa kwa nafasi ambayo tumefikia, tutaweza kuingia kwa kufungua mlango. Kama ni swali, tuanzie na maswali ama comment?
Mimi bado niko na swali linanifinya.
Discussion, sawa.
Hebu kwanza sikiliza huyu jamaa ambaye ako na Kitu kimemfinya.
Sawa sawa.
Lazima huyo mtu aangaliwe mzuri. Huyo amefinywa kabisa, huyo aangaliwe. Kuja ndugu yangu.
Sawa. Karibia.
Bwana asifiwe.
Karibia, umetetewa.
Nataka kushukuru kwa walimu wote.
Karibia kwa kipaza sauti.
Kuna sababu.
Sawa.
Ama tu aende hapo
Unaweza kuja hata hapa mbele tu.
Kuja, mimi sina shida ya kuja.
Acha aende hapo juu ya maji.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tuliwacha tukiwa hanging na si vizuri. Mtumishi Tony alipokuwa akifundisha alisema polepole kanisa linaingia katika WCC na litaungana na wengine kuunda alama ya mnyama. Ni sanamu ya mnyama. Na akasema kabla tujue sanamu yenyewe ni nini, lazima tujue sifa za nini mnyama mwenyewe ambaye ni papa. Na nafikiri alisema hivyo. Sasa mahali nafinyika ni ya kwamba sijaelewa sifa za mnyama ili nijue chapa ya mnyama yenyewe. Tafadhali afafanue hapo ili nielewe. Afafanue hapo nielewe sifa za mnyama ili nielewe, nisije nikaingia kwa hatari.
Sasa hilo ni swali ambalo
Naweza changia kwa yote hivi.
Ya kuchangia. Sawa.
Yaani
Kujibu hiyo swali.
Sawa sawa, hilo swali kwanza.
Mimi nina wazo.
Yeyote.
Bwana Chairman, na mimi sasa wazo langu inakuwa hivi.
Ndio. Karibia, karibia tu.
Asante sana. Hamjambo. Kulingana na mimi nimewasikiza walimu wenzangu vile ambavyo wameleta hili fundisho na nikasikia swali la yule ndugu Joshua, lakini wazo langu lilikuwa hivi, ili tusiende nje ya mada. Nikiangalia mada ilikuwa tufundishe watu waende General Conference ama waende kwa vikundi vilio nje ya General Conference. Maybe Brother Tony alienda nje ya mada. Nasi kama watu walio walimu hatuwezi kumuona, kulingana na mimi siwezi kumuona ameenda nje ya mada niendelee kumfuata huko, labda nimrudishe kwa mada, ama tukimaliza hiyo mada then turudi kwa hiyo ya pili. So kulingana na mimi naona haya ni mambo mawili tofauti. So ninge bwana chairman, ninge na propose kwanza tumalizane na hili swala la kurudi kuingia kwa system ama kutoka. Sasa na hilo ndio wazo langu kwa sasa hivi.
Sawa sawa, hilo ni wazo nzuri. Sasa kwa comment hapa tumefikia. Ningeweza kukaribisha wale walio na comment waweze kucomment, wale walio na maswali ndio naona mtumishi Mutisia, ningeomba uweze kukaribia. Ni comment ama ni swali?
Comment.
Ehe.
Comment ipewe dakika, maana hata mimi naweza simama hapo niongeze.
Sawa sawa. Sasa comment itakuwa ikipewa dakika 3.
Tatu ama tano.
Eh? Sawa, dakika 5. Karibia.
Comment ama kuuliza swali?
Ni comment.
Sawa.
Unajua kuna mambo mnakanyangia.
Ni sawa, nitaongelea hapo hata
tutaingia kwa hatari tukiwa tu.
Ni sawa, hamna shida, tutaongelea hata hapo. Hiyo ina shida.
Aweke hiyo mkutano sawa, twende sawa sawa.
Sawa, sawa. Dakika ni 5.
Dakika 5.
Wewe weka hiyo ya nani, weka hii ya nani.
Ah, tulia bana.
Sawa.
Usikuwe na wasiwasi. Unajua kuna fungu ambaye mtumishi alisoma na nitaanza na hiyo yako ndio tuelewe. Nataka tuende kitabu ambacho alisoma. Bwana Yesu asifiwe. Na fungu ambayo tulisoma kwa Great Controversy page 443, si ndio? Paragraph 4. Hebu acha niisome. Nataka nianzie hapo alafu nikijenga. Great Controversy page 443 paragraph 2.
Inasema hivi.
Inasema
443 paragraph 2. Inasema when the early church become corrupted,
wakati kanisa la kwanza lilifanya nini?
Liliasi, likakuwa corrupted, likawa mbaya, si ndio?
Naam.
Yani
By departing from the simplicity of the gospel and accepting heathen right and customs.
Sikiza vile walifanya. Waliondokea simplicity of the gospel, yani waliondokea usafi wa Injili, kisha wakafanya nini?
Wakafuata upagani.
Wakachukua tabia za upangani ama za kimataifa, za kidunia, wakachukua tabia za kidunia. Na nashukuru Mwendia anakubali kwamba kanisa Alikubali, akasema ni kweli, ninakubali kabisa kanisa limefanya nini?
Limeasi. Limeasi.
Limeasi. Ulikubali ama unakataa?
Simesoma hapa.
Ah, sawa. Alikubali. Kwa hivyo kanisa alikubali Na kanisa la tulia.
Limeasi.
Si umeshakubali ama hoja nyingine? Unajua niko na dakika 5, eh?
Sawa.
Sikia, alikubali kwamba kanisa limeasi. Kuna mtu hapa anakataa kanisa limeasi?
Hapana.
Hakuna mtu anakataa, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo kanisa la kwa ngoja, tunaenda polepole, nitakuonyesha ni kwa nini limeasi.
Mimi nakataa.
Si tutaangalia vitu zile inamefanya iasi. Asoma tusikie.
Inasema hivi.
Huyu anakataa, tutamuonyesha.
Naam, inasema she lost the spirit and the power of God.
Alipoteza roho na nguvu ya nani?
Ya Mungu.
Endelea.
And in order to control the conscience of the people,
Na ili waweze kuweza kushawishi hisia za watu,
she sought the support of the secular power.
Ati waliitisha nguvu ya nini?
Ya kiserikali.
Je, kanisa leo linaitisha nguvu ya serikali?
Naam.
Hii ya system.
Naam.
Huwa inaitisha mpaka nguvu ya serikali.
Hapana.
Linazuilia watu wasihubiri wakitumia hata nguvu ya serikali. Wanaweza kukwambia tutakuitia askari kwa kanisa, wakuita offshoot waseme tutakuitia askari. Wanaweza sema hivyo. Wamefika hatua hiyo.
Naam.
Asoma usikie.
The result was the papacy.
Ati matokeo yake ilikuwa ni nini?
Upapa.
Ni upapa. Kwa hivyo upapa ndio unafanya hivyo, ndio unatumia mpaka nguvu ya serikali kukandamiza watu na kukandamiza dhamiri za watu.
Watu.
Mtu akiwa anaamini kitu fulani, wanakandamiza hiyo dhamiri yake wakitumia mamlaka mpaka hata ya serikali. Namwambia tutakuitia hata nini? Askari tutakuitia.
A church that Naam.
Si ndio? Endelea.
A church that controlled the power of the state and employed it to further our own ends.
Tulia hapo. Kwa hivyo walitumia hata nguvu ya serikali, si ndio point? Twende point nyingine. Enda hapo paragraph 4.
Paragraph 4 inasema hivi.
Enda kwenye point.
It was apostasy that led the early church to seek the aid of the civil government.
Ni uasi ndio ulielekeza kanisa la awali kuitisha nguvu ya nini?
Serikali.
Kwa hivyo kanisa likiasi huwa linaanza kuitisha nguvu ya serikali, maana hawezi kutetea hoja. Sasa wanaanza kuitisha nguvu ya nini?
Serikali.
Ya serikali. Wanasema tutakufunga wewe, wanasema hiyo mkutano fungeni ama tuitie askari. Wao ndio wanafanya hivyo, maana kanisa limeasi, hawezi kujitetea kwa hoja za maandiko, si ndio?
Kwa hoja. Naam.
Sasa soma hiyo sentensi ya mwisho, so apostasy.
Inasema hivi. So apostasy in the church.
Hivyo uasi katika kanisa la saa hii. Kanisa la saa hii ni gani? Si ni SDA? Uasi katika kanisa, twende.
Will prepare the way for the image to the beast.
Kwa hivyo Ellen White alijua ya kwamba kanisa litaasi na litaandaa njia kwa ajili ya sanamu ya nini?
Ya mnyama.
Kwa hivyo kanisa litahusika kutengeneza sanamu ya mnyama na wataandaa hiyo njia baada ya kufanya nini?
Uasi.
Baada ya kuasi. Tuko pamoja, eh?
Naam.
Ni baada ya kuasi ndio watafanya hivyo, si ni ukweli? Je, kanisa likiasi, tuendelee kukaa hapo? Maana hiyo ndio ilikuwa swala. Tuhubirie watu bado tuwapeleke huko. Mafungu mawili alafu nimalize. Nipe Great Controversy page 45.
GC.
Paragraph 3.
Dakika ni kama zimekwisha.
Ah, wacha nisome hiyo nimalizie hapo.
Inasema
Ama wacha nisome Kiswahili mtumishi mara moja. Je, tuendelee kukaa hapa na kupeleka watu huko ama tujitenge tukiona ya kwamba wamefanya nini? Wameasi, si ndio? Pambano Kuu, Great Controversy page 45 paragraph 3 inasema kanisa linapokuwa katika ukengeufu, limeasi, limekengeuka, si ndio? Na aliko tayari kubadilika, tunafaa kufanya nini? Baada ya mzozo wa muda mrefu na mkali, waaminifu wachache waliamua kuvunja muungano wote na kanisa lililoasi, kama bado lingekataa kujiweka huru kutokana na uongo na ibada ya sanamu. Kwa hivyo kama kanisa haijakubali kujitenga na uongo, basi wale wachache wanahitaji kufanya nini? Kujitenga. Waliona kwamba kujitenga ilikuwa ni lazima, kama kujitenga ni lazima kabisa ikiwa wangetii neno la Mungu.
Hawakudhubutu kuvumilia makosa ya kufisha nafsi zao na kuweka kielelezo ambacho kingehatarisha imani ya watoto wao na watoto wa watoto wao. Imagine mtoto wako upo huko anafundishwa marching na vitu kama hizo, si unahatarisha watoto wako? Wanafikiria hiyo ndio mambo ya Mungu, kumbe si mambo ya nani? Mungu amepinga, si ndio? Barikiwa.
Hey, Mike.
Inasaulika basi.
Sawa, hiyo ni comment nzuri. Sasa umekubaliana na hilo comment nyote? Kama mtu ata sawa sawa. Mboni karibia kwa muda wa dakika 5. Nimeona dakika zimeenda nyingi, mtu awa akienda exactly dakika 5. Sawa
Inahesabiwa mtu akianza kuongea.
Sawa.
Asante. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa kuona ni vema tukaweze kuwa hapa ili kwamba tuweze kulichunguza neno lake. Na kwa hivyo mara moja nitaweza kucomment na kitabu ambacho kinaitwa EW Early Writing page 69 paragraph 2. EW Early Writing page 69 paragraph 2. Kitabu ambacho Mutisia Amin Mwendi aliweza kusoma kwa kitabu ambacho kinaitwa CHS kilisema ya kwamba tusiharakishe, Mungu ndiye ataweza kushikilia kazi. Sasa tunauliza separation ambayo tunafanya na kujitenga na kanisa lililo us ambalo ni GCSDA, na SDA iwezi ikakuwa Babeli, na SDA ambayo tunazungumzia iwezi ikakuwa Babeli ni ile ambayo inashikilia amri za Mungu na imani ya Yesu na inaenda sawasawa na Biblia na roho ya unabii. Kwa hivyo hatuzungumzii kuhusu hiyo ya system, hiyo ndio inaambia kwamba imekuwa Babeli. Kwa hivyo SDA ambayo tunasema iwezi ikakuwa Babeli ni ile ambayo inafuata roho nabii pamoja na Biblia. Sasa nisomee Early Writing 69 paragraph 2 inasema,
Inasema Bwana alinionyesha kwamba
Dada White anasema ya kwamba Mungu alimwonyesha ya kwamba
kazi kubwa lazima ifanywe kwa ajili ya watu wake
yaani kazi kubwa lazima iweze kufanyika kwa ajili ya watu wake. Endelea.
kabla ya kusimama katika vita katika siku ya Bwana.
Aha. Kwa hivyo kabla ya kusimama katika vita ya siku ya Bwana. Kwa hivyo kabla hatujaingia katika kipindi ambacho Sunday law inakuja kulazimishwa, kazi kubwa lazima iweze kufanyika kwa watu wa Mungu. Endelea kusoma.
Nilielekezwa kwa wale wanaodai kuwa ni Waadventista Sabato,
Yaani alielekezwa kwa watu ambao walikuwa wanasema ni Waadventista wa Sabato, wanamsubiri Yesu akuja mara ya pili. Endelea.
lakini wanaoikataa ile kweli ya sasa,
Lakini walikuwa wanakataa ukweli wa sasa. Mungu akileta ukweli wanakataa. Mungu akitumia watumishi wake kuleta ukweli wanaitwa offshoot na wanatolewa ndani ya kanisa. Dada White alionyeshwa kuhusiana na wao na jinsi ambavyo wanafaa kufanya. Endelea kusoma.
na kuona kwamba walikuwa wakiporomoka,
Na kuona kwamba walikuwa wakiporomoka. Kwa hivyo wako huko wanasema ya kwamba wanafanya matengenezo, lakini walikuwa wanaporomoka. Endelea.
na kwamba mkono wa Bwana ulikuwa katikati yao
Aha. Na kwamba mkono wa Bwana ulikuwa katikati yao,
ili kuwagawanya, kuwagawanya,
eti ili kufanya nini? Kwa hivyo watu wengi wanaweza dhania kwamba ni watu fulani, ni kikundi fulani cha watumishi kimekaa ili kwamba kiweze kutoa watu huko kwa GCSDA, lakini Biblia inasema ni mkono wa Bwana ndio uko katikati na ndio unaotawanya. Endelea kusoma andiko hilo.
kuwagawanya na kuwatawanya.
Kuwagawanya na kuwatawanya.
Sasa wakati wa kukusanyika.
Sasa wakati wa kukusanyika katika ukweli. Na je, kwa sababu Mungu anatukusanya na Mungu anatenganisha vikundi mbalimbali ili kwamba tuweze kusimama mahali ambapo tutakuwa na uhuru na mahali ambapo tunaweza kusimamisha ukweli. Je, tunafunganishwa na nini? Early Writing msomaji, page 82 88 paragraph 3. Early Writing page 88 paragraph 3 inasema,
Page 88 paragraph 3 inasema hivi:
inasemaje? Aha.
I asked
Chapter
I ask, yes.
the angel if there were none left.
88 paragraph 3, sijui chapter. Inasema?
I asked the angel if there were none left.
Aha. Endelea.
He made me look in an opposite direction.
Sawa.
Aliniambia niangalie upande mwingine,
Aha. Aliniambia niangalie upande mwingine,
na nikaona kampuni ndogo
na nikaona kampuni ndogo,
ikisafiri kwenye njia nyembamba.
yaani akaona kampuni ndogo ambao Mungu alikuwa amewatenga, alikuwa amewatawanya, likisafiri kwa njia nyembamba, kumaanisha walikuwa ni wacha.
Wachache. Endelea kusoma.
Wote walionekana kuwa wameunganishwa kwa udhabiti.
Oh, wote walionekana kuwa wameunganishwa. Kiingereza inasema walionekana kuwa wameunganishwa na ukweli. Kwa hivyo Mungu anatawanya na hivi vikundi vinaunganishwa na ukweli, si majina wala kitu chochote kile, bali tunaunganishwa na ukweli. Na ukweli huu Wanaunganishwa pamoja na ukweli.
Wameunganishwa pamoja na ukweli.
Malizia.
Katika mafungu au makampuni.
Oh, katika mafungu au nini?
Makampuni.
Makampuni. Kwa hivyo ni vikundi mbalimbali, kwa sababu Mungu amevitawanya, vinahitajika viweze kusikanishwa na ukweli. Nimebakisha dakika ngapi? Dakika moja. Dakika moja, msomaji, nisomee kitabu ambacho kinaitwa 1SM page 204 paragraph 2, 204 paragraph 2, niweze kusoma hilo kwa dakika hilo moja. GCSDA ambayo iko chini ya General Conference, kwanza hiyo hata CSDA hiyo imebadilishwa imekuwa Katoliki, na kusema ufanyie matengenezo huko, labda tuseme turudi Katoliki, maana huko ndiko tulikuwa tumetoka, na Katoliki vile vile lilikuwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo tukisema sasa tuendelee kupigania GCSDA ya kwamba ni kanisa la Mungu, tunafaa kurudi kwa kanisa la awali ambalo ni Katoliki, kwa sababu pia hilo lilikuwa ni kanisa la Mungu, lakini hiyo haiwezi ikawa kanisa la Mungu kwa sababu imeunganika. Soma hilo mtumishi. Aha.
So the enemy of Saul has sought to bring in supposition that the great reformation was to take place among Seventh-day Adventists.
The enemy of Saul Malizia mtumishi kwa haraka.
Inasema, and that reformation would consist in giving up the doctrine which stands as the pillars of faith.
Endelea nikuonyeshe mahali fulani.
Wacha nisome Kiswahili, inaendelea kusema.
Aha.
Inaendelea kusema
Aha. Hapo chini ambapo ameachia.
Ya
And engaging.
Aha.
Na kwamba matengenezo haya yangejumuishwa kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za msingi za imani yetu na kujihusisha katika mchakato ya kujipanga upya.
Endelea mtumishi. Aha. Aha.
Je, matengenezo haya yangefanyika, matokeo yangekuwa nini?
Aha. Endelea.
Kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la masalio zingetupiliwa mbali.
Amen. Aha. Endelea.
Dini yetu ingebadilishwa.
Dini yetu ingebadilishwa. Kwa hivyo hiyo sio dini ambayo ilikuwa ya pioneers, hiyo ni dini nyingine mpya. Ndio maana tunasema ni Katoliki, kwa sababu wamekubaliana na sera za upapa na wameingia tayari WCC. Kwa hivyo hawapigi hatua za kuingia huko, tayari wako huko. Endelea kusoma mtumishi.
Kanuni za kimsingi ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa.
Aha. Endelea. Aha. Malizia.
Shirika jipya lingeanzishwa.
Endelea.
Vitabu vya agizo jipya vingeandikwa.
Na vimefanyika. Endelea.
Mfumo wa falsafa ya kiakili ungeanzishwa.
Aha. Endelea. Mapasta wao wanatoka theolojia. Endelea.
Waanzilishi wa mfumo huu wangeingia mijini na kufanya kazi ya ajabu.
Aha. Endelea. Malizia.
Sabato bila shaka ingechukuliwa kuwa nyepesi kama vile Mungu aliyeiumba.
Aha. Endelea mtumishi. Aha. Malizia.
Hakuna mtu angeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya.
Oh, kwa hivyo hakuna mwenye ataruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya. Ukisema sijui Mungu bado atafanya mambo sawa kwa hili kanisa, hakuna mwenye ataruhusiwa kusimama katika huo mfumo mpya ili kuupinga. Malizia mtumishi.
Viongozi wangefundisha kuwa wema ni bora kuliko ubaya.
Aha. Endelea, malizia hapo.
Inaendelea kusema their foundation ama msingi wao.
Aha. Nataka hapo but God being removed. Nisomee hapo kwa haraka.
Inasema lakini Mungu akiwa ameondolewa.
Lakini Mungu akiwa